Tunaye AY ndani ya studio mzee.
Sema, niambie kama kawaida.
Kwema bro. Za kitambo kidogo.
Sisi tuko.
Toka tuachie microphone miezi 4 iliyopita, mengi yamejiri mjini.
Yeah, mengi yamejiri na microphone nimefanya na Fid Q, na before that nilikuwa nataka kufanya mimi Fid na Joh Makini. Vitu vika delay kidogo, tukataka kufanya mimi Fid na Professor J. Professor naye akawa, si unajua Professor mbunge wa binadamu na wanyama.
Kabisa kabisa.
So ilikuwa vikao vimembanabana, tukaamua tumalize wenyewe.
Kabisa.
Na watu walipenda jinsi ambavyo mimi na Fid tunafanyaga, ni combo nzuri, yani ni watu ambao huyu ni Zela hardcore, mimi ni Zela commercial.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo huku napata lines kali, huku napata flows kali na watu wakapenda. Lakini sasa muda ambao umetoka, mimi nilikuwa niko Marekani, kwa hiyo sikuweza kufanya interview yoyote na nini, lakini kiukweli watu walifurahia.
Okay.
Yeah.
Lakini pia mlitisha kwenye bucha kama sikosei, na alikuwa pia Fid Q na MwanaFA.
Yeah, mimi Fid na FA kwa upo hapo.
Yeah, kabisa kabisa.
Yes.
Mambo yamekuwa mambo juu ya mambo. Lakini baada ya project mambo mengi yamezaliwa, yamejizalisha, yamefanyika.
Yamefanyika. Okay.
Kijana amekuja mjini.
Bwana, nibarikiwa na Mungu nikapata mtoto wa kiume anaitwa Avia na alizaliwa kule Texas, Dallas, na kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ndo mtoto wa kwanza kwa mke wangu ambaye nampenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ukipata mtoto kwa mtu ambaye unampenda sana na anakubless na mtoto wa kiume pia ni baraka tele.
Okay, ujana wako umeutumia vizuri kwa kweli.
Yeah, of course man, yeah.
Yeah, kabisa kabisa, yeah, kwa smart sana. Okay. Amebadilisha maisha yako kiasi gani? Family, ndoa, make mwezi wa
Yeah, of course kila mtu huwaga anasema nikipata mtoto mambo yanabadilika na nini. Kikweli yeah, kwa sababu nimepata mtoto na mtu ambaye ni best friend wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kuna baadhi lazima huwezi kufikiria tena kama uko wewe peke yako tena. Hata ukisafiri sio zile za unaenda mbali. Kwa hiyo inakuwa iko tofauti. Kwa hiyo inanifanya nafikiria zaidi ya vile ambavyo nafikiria. Ingawa mimi nafikiria sana na nakuwa na plans pana, lakini sasa hivi zimekuwa pana zaidi. Yeah.
Okay. Okay. So sasa hivi pia jana juzi tumeona mapicha picha fulani hivi kwenye mitandao na Victoria Kimani.
Mm. Ndio. Mm.
Something big kinakuja ama?
Je, kuna kazi ambazo kuna kazi nimefanya na Victoria Kimani na kiukweli tuna kazi nyingine nimefanya na Mzee King Kiki. Na zote ziko tayari na mojawapo itaanza kutoka na itafuata nyingine na itafuata nyingine tena. Kwa hiyo tutafunga na kufungua mwaka, lakini itakuwa ni back to back, sababu watu wengi wanasema wao wanachaga dude moja okay lina bang mwaka mzima au hata miaka mitatu miwili, lakini mwisho wa siku nilikuwa sasa hivi nimewatayarishia kazi nyingi, nime take time, nimewatayarishia kazi nzuri za kusikiliza, za kufariji, za kufundisha, za kuenjoy.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi niko flexible, nasema mimi ni versatile. Kwa hiyo naweza kuimba, naweza kuchana, naweza kufanya club bangers au naweza kujump to nani nyimbo za inspiration na hivyo, yeah.
Okay. Kwa hiyo mwendo mdundo mwaka huu kuna project
Na yani baada ya interview nadhani within wiki moja wiki mbili tunaachia mambo.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini AY ni msanii mkongwe na pia ni naweza kusema tu si msanii, ni mdau pia wa muziki kwa sababu umefanya vitu vingi sana, support, kutafuta njia na kuweza kufanya vitu vingi.
Yeah.
Hali ya muziki unaionaje nchini Tanzania kwa sasa?
Invest, we promote, ile ni brand yako, ni lazima uikimbize, uingize kwenye market. Jinsi ya kuingiza kwenye market kuna strategies zake za kuingiza kwenye market, wewe jinsi unavyozijua. Ndio maana unaona kila mtu ana strategies zake. Mimi nimependa sana na ni kitu ambacho tangu 2007 huko nilikuwa na preach, watu walikuwa wengine hawanielewi, lakini mimi nilikuwa naongelea vitu like miaka 10 mbele.
Okay. Hawaelewi.
Na kuna wakati hata mkirudi mkitafuta hata interview zangu za zamani, nilikuwa nawaambia jamani, 2005 huko nilikuwa nafanyaga interviews, nasema jamani, sasa hivi tuna industry yetu ya Tanzania, lakini miaka itakavyozidi kwenda tutakuwa tuna industry yetu ya East Africa. Baadaye itakuwa East Africa nzima, ndani ya Afrika nzima itakuwa ni moja. Kwa hiyo sasa unajiandaaje kupambana na watu wa nchi tofauti?
Kabisa.
Kwa sababu wataingia kwenye chat zetu pia za music hapa. Na ndio maana hapo unaona kuna itokea hadi Kenya night, kuna wakati itokea hadi Niger night.
Ni kabisa.
Kwa hiyo ni lazima mtu ujiandae, ujipange jinsi ambavyo watu wana njaa wenyewe washafanya kule wamemaliza, wana njaa ya kuingia kwenye nchi zingine na kujipromote na kufanikiwa katika nchi zingine pia. Kwa ni vitu nilikuwa naviona na visema kwa wakati ule kidogo ilikuwa watu wako slow, lakini jinsi miaka inavyozidi kwenda kidogo nikaanza kuona watu wanaanza kuinuka. Na hiyo time nikaanza kwenda South Africa kuanza kuinvest kule, Watu mwanzo walikuwa wanajua tunaongeza namba, lakini sasa hivi watu wanajua kabisa ngoma ikienda kule na kaaje.
Yeah. Yeah, yeah, unajua kabisa.
Lakini sasa hivi tunakuwa tunacheza quality moja na watu wengi ambao ni wa nchi zingine.
Okay.
Lakini inategemea kwa sababu kuna nchi zingine watu wapende kuinvest.
Mm. Kabisa.
Mwisho wa siku wanakuwa wanalalamika, tunawaona.
Mm.
Lakini kwa kuwasaidia ni kuwa time ambayo wao walikuwa na hit, sisi tulikuwa hatuwezi kulalamika.
Mm.
Zaidi ni kuwa tuna preach, hata mimi binafsi tunawalika hapo.
Mm.
Unajua naweza kuambia kuwa mtu akija Tanzania, yani kukiwa kuna show ya Tanzania, mimi naongea na wale wadau, nawaambia jamani, hapa leteni wasanii kama watatu kutoka nje ya Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Inaleta changamoto kwa wasanii wa Tanzania, wanaona jinsi the way watu wanavyovaa, wanavyo perform, jinsi wanavyojibrand wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho kilifanya Watanzania wakaamka kiasi kwamba hata wengine wakawa wanajisahau. Sasa leo hii wao ndio walalamishi sasa.
Yeah. Okay. AY. Kuna hivi karibuni profesa aliandika kitu fulani hivi kuhusu ni ujumbe fulani aliandika, alipost video kama mtu fulani hivi anamfuata kwa nyuma akamgusa akamtupia kwenye maji, na akaandika ujumbe mrefu kwamba kuna baadhi ya wasanii anawasapoti lakini wao inapofikia kwamba anahitaji support naye kufanyiwa hivi lakini hawarudishi. Post namna vile unazungumzaje? Wewe ni mkongwe pia, vitu kama hivyo unakutana navyo labda, ama umepata taswira gani kwenye ile issue?
Mimi nimeanza kuwasupport watu miaka mingi, lakini sio kila mtu anayemsupport ananisupport, no.
Mm.
Kwa hiyo profesa alifuata moyo wake anavyojisikia, ndio maana akaandika hicho kitu, nilikiona pia.
Mm.
Lakini kwa njia moja ama nyingine ni kwa anajaribu kufundisha watu wasapotiane,
Mm.
na ndio watu wengine wanasogea mbele kwa sababu watu wanasapotiana.
Mm.
Wewe hujaumbwa kwa ajili ya watu kukusupport alafu wewe usisupport watu wengine.
Kabisa.
Tumeumbwa mmoja msaidie mwenzake na mmoja msaidie mwenzake ili wote tusogee mbele wote. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nishafanya hivyo sana sana sana. Kuna wakati hata naingia kwenye records nyingi kubwa ambazo nyinyi mnazipenda, lakini hamjui behind the scene kuna mtu mwingine alikuwa hapo nyuma pale ambaye naweza kukuta hata na mimi pia nafanyaga hivyo vitu for free.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu waendelee kujifunza. Kama unahisi kama leo uliumbwa kuwa watu wa kusupport tu, kesho kutwa basi nawe ujifunze uanze kusupport na wenzako pia.
Mm. Kabisa.
Yeah.
Okay. Kama unavyozungumza wiki hii tunaanza kupokea midundo kutoka kwako sasa. Plani zikoje sasa kama kuna zijazo tena tukiachana na hizi project mbili 2018?
No, kuna project ziko kama 4 sasa hivi.
Okay.
Kuna mbili alafu kuna mbili zingine tena.
Mm.
Yeah, na 2018 2019 na kuendelea.
Kwa hiyo kuna budget ya kutosha.
Na tuko sawa, tuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli ni kuwa nimebadilisha hiyo mbinu za kuwa nakomana ngoma moja, lakini nikibabua hii inaweza ikaishi miaka mitatu.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi ndio tunababua ngoma, sio kama ni bubblegum.
Mm. Mm.
Itaishi, lakini pia unaongeza ingine kwa sababu watu wana njaa ya kusikiliza kazi za mtu.
Unaongeza nyingine. Yeah.
Na mimi ni kuna watu, yani na demand kubwa, watu wanataka sana kusikiliza nyimbo zangu sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay. Nirudi pia kwako AY. MwanaFA na Single Mtakalike wapo kwenye kamati ya BASATA.
Wajumbe.
Wajumbe.
Jamani, wajumbe wa BASATA wale.
Wale kabisa.
Tukitoa nyimbo chafu
Wanaanza nayo.
kata mkasi mbaya.
Wanaifyeka ya mbali.
Yes.
Okay. Hii inakupa picha gani sasa kwenye tasnia ya muziki?
Hii inaleta picha nzuri sana kiukweli, kwa sababu BASATA nilikuwa nikiona lineup yake ya watu ambao wako pale ni ndugu zetu na tumesaidiana miaka mingi. Kulikuwa hakuna ile wanamuziki hawapo mule ndani.
Mm.
Na pia sio wanamuziki tu, jinsi ambavyo waigizaji hawamo mule ndani.
Mm.
Na sasa hivi iende hata kwa wapika hata watu wa sanaa zingine.
Mm.
Kuna za uchoraji, uchongaji, kuna vitu vingi sana ambavyo vinawasilisha sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakiendelea kufanya hivyo ni kitu kizuri sana, na kuna changamoto nyingi ambazo kama mtu ambaye anakaa ofisini hawezi kuzijua.
Mm.
Lakini ukimleta kwenye ile bodi, ukimleta mtu ambaye amesha kukutana na changamoto, itatusaidia kwa BASATA wale.
Mm. Mm. Mm.
Kusema una hang naye ukakutana na changamoto, lakini FA anajua changamoto, tunaziona pamoja, tunakutana nazo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kidogo inasaidia sana kufikisha ujumbe na uhakika itabadilisha mambo mengi sana.
Mm.
Kwa sababu hata sisi vikitugusa vitu, nampigia FA hata sasa hivi.
Kabisa. Mm.
Naweza nikakutana naye hata sasa hivi nikamwambia, au katika mazungumzo yetu, au hata single pia.
Mm.
Ni hivyo hivyo, anakuwa na waigizaji wanajua ya mambo. Kwa hiyo ukiwaingiza kwenye chain ni rahisi kusort mambo.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Nataka niongee kidogo na wewe kwenye issue ya issue yenu na ya kesi yenu na ya Tigo. Iliisha salama?
Ilisha.
Kuna wakati ulikuwa unazungumziwa kwenye issue ya Rich Mavoko na WCB. Ulihusika kwa namna moja Rich Mavoko na WCB?
Kwa sababu mimi ndo nilimconvince Rich Mavoko aende kule.
Okay.
Na kwa nini nafanya hivyo?
Mm.
Nilikuwa nikiona mtu yuko vizuri, mimi siangalii faida wala sisemi bana mimi nimemleta huyu mtu fulani, mkikubaliana basi na mimi napata kati yangu.
Mm.
Hapana. Kwa hiyo nikiona kitu fulani na connect nyaya, mkielewana sawa, msipoelewana ni nyie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hainihusu mimi, kinachonihusu mimi ni kuwa ni watu walime, wachimbe mtaro, wavune pamoja na kila kitu.
Mm.
Mimi nikiona hiyo, mimi huwaga ni burudani yangu yani. Na nimefanya hivyo vitu vingine ambavyo hata watu wengi sana hawajasema, lakini ni vingi sana nimevifanya kwenye industry na sio kwenye artist pia, DJs, presenters, sehemu nyingi.
Hawajui kabisa. Mm. Mm.
Yani nikiona sehemu unaona hapa anatakiwa presenter, wanataka kumchukua mgeni mwingine, bwana mchukueni fulani.
Yeah, kabisa.
Na sichukue kati yote. Wanajua watu wote, wanajua, sema shida ni kuwa wengi hawasemi.
Hawasemi kweli.
Lakini mimi sitaki kusema mbona mnisemagi jamani?
Yeah.
Nasikiliza lakini nasema hajasema, labda amejisahau na kila kitu.
Mm. Yeah.
Na sitaki kutumia msemo wa tenda wema sijui ndio jamani mimi si ndio niliamua kukusuggest mtu fulani mfanye hivi.
Yeah. Yeah. Mm.
Basi baada hapo mkishindana basi bahati mbaya Mungu sio Mungu, usimsingizie Mungu sometimes.
Kabisa.
Nyie ndio wenyewe mliamua mmeshindwana, lakini hata mkishindwana bado nahitaji kuwa na amani kati ya mtu na mtu na biashara zinaendelea kufanyika, kwa sababu hata mimi nishakutana na challenge, lakini watu wengine walijua labda mtu fulani siwezi kuongea naye tena, lakini mwisho wa siku tunabakia ndugu na tunafurahia maisha.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Umeona Meddy yuko nchini Tanzania na uko naye sana Bennett. Kwa nini?
Meddy ni artist mmoja, one of the best artists kutoka Rwanda, na moja kati ya wanamuziki waimbaji wazuri East Africa.
Mm. Mm.
Kama watu wamfahamu, wengine wamtafute Meddy Rwanda.
Mm.
Kuna wasanii wengi wazuri sana, na jinsi ambavyo Afrika Mashariki imekuwa ni moja, ni vizuri sana kama tukiwa tunaanza kuwatambua na vipaji vingine. Amekuja ana project zake na amemwona amefanya interview na Bongo5.
Mm.
Ni vizuri sana ngoja nikupe mfano mmoja mdogo.
Mm.
Kabla sijafanya wimbo na Sauti Sol, nani alikuwa anawafahamu?
Ah, isee kweli. Umeona sasa?
Lakini si nilileta watu.
Yeah.
Na sasa hivi na Sauti Sol.
Waga unafunguaga njia by the way.
Yeah, so nikimuona mtu nasema msikilizeni huyu naye. Okay, Meddy ni mkubwa tayari, anajaza stadiums kule.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sema ni vizuri kujua, yani hiyo ni wanasema mgodi unaotembea.
Mm. Kabisa.
Meddy pia ni mmoja wapo.
Mm, okay.
Mmoja kati ambaye atakavyoendelea na safari yake mziki, ni mmoja kati ya artist ambao ni tunaita tunu ya mziki Afrika Mashariki kutoka Rwanda ni Meddy pia.
Mm. Okay.
Na kuna wasanii wengi wazuri wa kutoka Rwanda, akina Buravan, kuna The Ben.
Mm. Mm.
Yaani ukifanya research unawajua wako wengi, kuna Emmy, kuna Alpha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wako wengi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unaweza kufanya research. Cha msingi ambacho naweza kusema ni kuwa hata Tanzania kuna wasanii wengi lakini hawajulikani Rwanda, hawajulikani Kenya wala Uganda.
Mm.
Cha msingi ni kuwa unatakiwa uchukue time yako, nenda kule, ongea na vyombo vya habari, tambulisha kazi zako sehemu zozote, kwa sababu ndo narudi kule kule, wewe ndio investor, wewe ndio mwenye mali, wewe ndio unamiliki kipaji chako. Kipeleke kipaji chako watu wakijue. Ukisubiri mpaka wakujue, ita take time.
Kabisa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. La mwisho kutoka kwa AY sasa.
Kikubwa ni kuwa kila nikifanya move najaribu kubadilisha baadhi ya vitu. Na ninachofurahia Mungu, ninachomshukuru Mungu ni kuwa wasanii wengi wananiangalia na vitu vingi nikivifanya wanavifuata. Ningekuwa nafanya vitu vibaya wasingekuwa wananifuata.
Mm.
Na napenda waendelee, wasijisikie aibu.
Mm.
Na sijisikii vibaya kama mtu ananiiga kitu. Kiukweli watu wengine wanakasirika.
Mm, kabisa.
Unaniiga wewe si a. Ukiona kitu kizuri nifuate. Nifuate, niulize, nitakusaidia.
Mm.
Na wengi wananifuata nawasaidia. Na mimi mwenyewe nataka wao wafanye vitu, wavigundue vitu vipya, na mimi niwafuate wanisaidie pia. Kwa sababu mimi sijui kila kitu. Kwa hiyo la msingi ni kuwa tujaribu kuumiza kichwa, kutafuta vitu vipya, tuwe tofauti kila siku, tusizoeleke na mtu yoyote.
Mm.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa time wako.
Bless up my man.
Huu muda ni adimu sana.